Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika Mangala News, moja ya chaneli pendwa kabisa inakupa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Endelea kusubscribe, like na kucomment katika video zetu ili wa kwanza kabisa kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja. Sisi kazi yetu ni kukupasha wewe habari kemkem ambazo zinatufikia leo. Basi taarifa ambayo tunayo kutoka katika uongozi wa Young African, moja ya jambo ambalo kwa kweli kabisa jambo ambalo limestua ama kushtua watu wengi. Basi jambo hilo ni Young African kesi yake imekuwa ni ngumu kweli kweli kuhusiana na mchezaji Musa Bala Conte. Klabu ya Yanga imefungiwa usajili hivi sasa, kwa maana wamefanya usajili huo kimakosa. Mchezaji huyo inaonekana amesajiliwa mara mbili, klabu ya Simba ikimsajili na Young African nao wakimsajili. Mchezaji huyo mpaka hivi sasa anadhua utata kweli kweli, lakini Young African tayari chama cha mpira nchini Tanzania TFF kushirikiana na chama cha mpira barani Afrika CAF basi wamezuia uongozi wa Young African kuendelea kufanya usajili mpaka shauri la mchezaji huyo pale litakapokamilika. Basi hili ni jambo kidogo ambalo limeshtua watu wengi, story imekuwa imake headline kwelikweli kufuatiana na ubora sasa hivi wa klabu ya Yanga katika kufanya sajili zake. Jambo kama hili linawezekana vipi? Habari ya yote, lakini mambo ndivyo yamekuwa hivyo, mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Young African. Kikweli hili ni pigo kwa klabu kubwa kama ya Yanga kufungiwa usajili mapema kabisa hivi sasa, moja ya jambo ambalo kikweli limezua taharuki kweli kweli, kwa maana Yanga ilikuwa inazidi kuimarisha kikosi chake ama kukipanga vizuri, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Uongozi wa Young African ukiwa umethibitisha kupokea taarifa hizo za kufungiwa usajili, huku wakisubiri namna ambavyo wanaweza kufanya kuona mambo yanaweza kuwa vipi. Hii ni Mangala News, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.